Mahusiano, ila pesa ni kitu kwenye mahusiano.
Kwa sababu unaweza ukawa na pesa nyingi
Zaidi ya kuwa namba simu ya mtu.
Sasa unapokuwa na mwenza wako kwa namna moja au nyingine
alipata kile kitu ambacho ni pesa, na siku hizi mahusiano mengi ndio yako hivyo. Ukiwa na kitu, ukiwa na pesa, mtu anakufuata, lakini ule upendo halisi siku hizi hamna. Ila kuna
Habari, karibu tena katika kipindi chetu cha Love Do Not Cost Anything. Langu jina ni Gladness Masha na kukaribisha, na tuko katika eneo la Mbezi Juu katika kanisa la Nuru Christ Community Center, na tupo na mchungaji anaitwa Mchungaji Charles Baraka. Karibuni.
Kwenye mahusiano, ila pesa ni kitu kwenye mahusiano.
Kwa sababu unaweza ukawa na pesa nyingi
Zaidi ya kuwa namba simu ya mtu.
Sasa unapokuwa na mwenza wako kwa namna moja au nyingine.
alipata kile kitu ambacho ni pesa, na siku hizi mahusiano mengi ndio yako hivyo. Ukiwa na kitu, ukiwa na pesa, mtu anakufuata, lakini ule upendo halisi siku hizi hamna. Ila kuna.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana Gladness Macha.
Nashukuru kwa kutukaribisha na tungependa ujitambulishe zaidi tuweze kufahamu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Charles Baraka Konea. Niko hapa Mbezi Beach katika kanisa la Nuru Christ Community Church na tunatumika hapa. Hapa kuna kanisa kama unavyoona, na pia tunahudumia watoto wa nursery school na pia tuna workshop ya walemavu. Tunahudumia pia walemavu. Karibu sana.
Asante sana mchungaji, nashukuru sana. Moja kwa moja tuelekee kwenye mada yetu ya leo.
Tunaposikia neno ndoa au unaposikia mtu anasema ndoa, ndoa ni wito. Ni wito ambao mtu anaitwa kwa ajili ya mwenzake au kwa mtu mwingine. Na ndoa kwa sababu kama nilivyosema ni wito ambao mtu anaitiwa kwa ajili ya mtu mwingine, ndoa hiyo huwa inaambatana na agano kati ya watu wawili, mke na mme. Vijana wengi wanashindwa wanaogopa kuingia kwenye ndoa ni kwa sababu ya kutojua uthamani, kutojua uthamani wa ndoa na mpango wa Mungu juu ya ndoa yenyewe. Kama wangekuwa wanajua uthamani wa ndoa, naamini kila mmoja angeweza kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu na ndani yake kuna furaha ya ajabu sana. Kwa wale walioingia wamepata mabadiliko makubwa walipoingia kwenye ndoa, na mabadiliko ambayo anapata mtu anaweza akajiona kwamba akasema, kwa nini nilichelewa kuingia kwenye ndoa? Ni bora ningeingia mapema. Anaona anajuta kwa kuchelewa, kwa sababu kuna matunda mengi mazuri zaidi kuliko mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Uthamani wa ndoa ni kwamba mtu anapokuwa peke yake anakuwa yuko katika hali ya ukiwa. Na kuna mambo mengine hawezi akafanya, kuna mambo mengine hawezi kufanya kwa sababu yuko peke yake. Lakini mtu mke na mtu mume wanapokuwa pamoja, wana uwezo wa kufanya mambo mengi mazuri. Kwa mfano kupata watoto, kufarijiana, kupata furaha ile ya pamoja. Kwa hiyo kuna ndoa ina uthamani wa kipekee sana, tofauti na mtu anapokuwa peke yake. Yeah. Ndoa ina matunda mazuri katika jamii kwa sababu ndoa ndio msingi wa uongozi tulionao. Uongozi huo unaoona wa nchi, msingi na ni chanzo chake kimetoka katika familia. Na familia hii inatengenezwa na nini? Na watu wawili walioingia kwenye mahusiano, wakapata mtoto, na mara baada ya kumpata mtoto wakamsomesha mpaka akafikia katika hatua ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna uthamani mkubwa sana ndoa, na hasa ndoa inapoheshimiwa, ndoa inaleta matunda mazuri sana katika nchi na katika jamii.
Ni umri gani sahihi kwa kijana ama binti kuingia katika mahusiano na hatimaye kuifikia ndoa?
Jambo hili limekuwa likibadilika. Kwa watu walio kwa vizazi vilivyopita, tunaona watu walikuwa wanaingia kwenye ndoa tu mara baada ya msichana kuvunja ungo, wanaingia kwenye Wanaingia kwenye mahusiano, unakuta mtu anaolewa au anaoa. Lakini kwa sasa hivi kwa mujibu wa serikali kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kwamba watu wanatambua kwamba mtu anapofikisha miaka 18 basi sasa ndiye amekuwa mtu mzima, anajielewa, anaweza akaishi vizuri pamoja na mwenzake. Kwa hiyo hata sisi kama kanisa mara nyingi tumekuwa tukiheshimu hizo sheria za kiserikali. Tunaona kwamba tunachukulia kwamba mtu akishafika miaka 18 basi anaanza kuwa anaweza kuruhusiwa kufunga ndoa. Lakini wakati huo pia tunaangalia ukuaji wa akili wa mtu mwenyewe ambaye anafanya nini, ambaye anataka kufunga ndoa yenyewe. Anaweza kuwa amefika miaka 18 lakini ukiangalia akili yake bado unaona kabisa kwamba haijajitosheleza. Unaweza kukuta saa zingine mtu hajawa tayari hata ndoa ni naweza kusema kwamba inategemea na malezi aliyoyapata kutoka kwa wazazi wake. Kwamba huyu binti ambaye anataka kuolewa au kijana anataka kuoa, msingi wake au je, alipata mafunzo mazuri kutoka kwa wazazi wake? Aliona wazazi wake wakikaa pamoja katika msingi mzuri wa ndoa. Kwa hiyo inategemea na uzoefu wake kwa kuangalia kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo nimeshuhudia vijana wengi ambao wamefunga ndoa, wengi ambao wengine wameolewa wakiwa na miaka 18, wana ndoa zao mpaka mwisho, mpaka wamefikisha miaka 70, 90, wala hazijatetereka. Kwa hiyo inategemea na ufahamu alioingia nao akiwa nao kwake.
Nafikiri wazazi wanatakiwa wafanye nini hasa ili kuhakikisha watoto ambao wanatarajia kuingia kwenye mahusiano na hatimaye ndoa wawe ni mke au mume bora katika familia?
Ili kweli malezi, ndugu mtangazaji, malezi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu malezi ndiyo msingi wa ndoa bora. Ndio wanaweza kusema kwamba ndio msingi wa mtoto. Kwa hiyo wazazi tunapokosea katika malezi, maanake tumekosea, hatuwezi mtoto yule anayekuja, mtoto wetu hawezi kuwa na maisha mazuri huko mbeleni, katika ndoa, hata katika kazi, au hata katika kazi zake za katika mahusiano yake na jamii.